Inakabidhi gari hilo likiwa jipya na salama ili liwahudumie watu wa Iyula. Ni zawadi na jukumu ambaye amelitoa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ili kuwahudumia watu wa Iyula na kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto. Hii limekuja baada ya maombi ya Mheshimiwa mbunge wenu Mheshimiwa Hasunga na Mheshimiwa Rais kwamba amemkubalia ili liwatunze. Asanteni sana. Gari hili limeletwa ili kuokoa maisha ya kina mama wajawazito. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema hapana, Iyula ni mbali na wapi na makao makuu kule Mbozi, Songwe. Kwa hiyo wakati mwingine kina mama wanapoteza maisha yao kwa sababu tu hapa ikishindikana, akiambiwa apelekwe kule Songwe Mbozi, inakuwa ni umbali mrefu, wakati mwingine anapoteza hapo katikati. Kwa hiyo akasema hapana, ni vizuri tupeleke hili gari wapi? Iyula, ili kwenda kukabiliana na vifo vya kina mama, kwa sababu taarifa ambazo tulizokuwa nazo katika wilaya yetu ya Mbozi kuanzia Januari mpaka leo vifo vya kina mama zaidi ya 6 vimetokea, ambao kwa upungufu wa damu au kwa sababu ya kuchelewa kufika nini hospitali kule Mbozi. Na hiyo inasababishwa kwa ukosefu wa damu ama kwa sababu gari linachelewa kuja kumchukua mgonjwa. Kwa kulileta gari hili tunajibu changamoto hiyo, na ni imani yetu vifo hivyo sasa vitaenda kupungua kwa sababu gari tunalo, na tunaendelea kuhamasisha pia uchangiaji wa damu salama. Ni marufuku gari hili kutumika kwa matumizi binafsi. Ni marufuku gari hili kuja kutumika kusafirisha bidhaa zisizoruhusiwa kisheria. Tuna uzoefu mahali mengine magari haya ndio yanatumika kusafirisha gongo, mahali mengine gari haya ndio yanatumika kusafirisha bidhaa za magendo. Ni marufuku kwa sababu gari hili linapita halina foleni wala nini. Mtu ana gongo yake anataka kuitoa Iyula kwenda kuiuza sokoni, anakodisha hapo, inampeleka na kimulimuli. Tukikugundua tunalala wewe nayo mbele. Na nasema haya kwa nia nzuri, mjue kwamba serikali yote hayo nini tunayafahamu. Kwa hiyo litumike kwa makusudi na lengo tulilo kusudia. Mpaka hapa tu Iyula tunaona gari imeika nini? Anasema kuna mgonjwa hamna hata mtu mmoja leo aliyopelekwa leo Iyula. Mgonjwa gani huyu? Je, humo kuna gongo saa hizo inapelekwa? Au kuna bange humo? Au kuna mgendo bidhaa za nini? Za magendo. Kwa hiyo narudia, ni marufuku gari kulitumia kwa kusafirisha magendo, kusafirisha gongo, kusafirisha bange na bidhaa yoyote au mazao yoyote yasiyoruhusiwa. Ili gari limeleta la wagonjwa, liwahudumie wagonjwa, watu wa Iyula, watu wa Mbozi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Tumeweza kusaidiwa kupata usafiri wa kituo cha afya Iyula. Ndugu zangu wana Iyula, kwa niaba ya wana Iyula, mimi namshukuru sana mkoa na serikali yote ya awamu ya tano, ya awamu yetu ya sita kuweza kusikia kilio chetu. Sasa kwa sababu kimeshasikika kilio chetu, nina imani kabisa kwamba na sisi kama wana Iyula tutafaidi, tutapata huduma vizuri katika kituo chetu cha afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Ajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.